Ama jambo lenye tunapendelea kukumbusha ni kuhusu siku ya kesho, ni tarehe 25. Hivi kuna watu wanasubiria saa 6 ya usiku ifike, kwa kuwa siku hiyo wanadai kuwa ni siku ambayo aliyozaliwa mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Amezaliwa siku ya tarehe 25 na wanasherehekea siku hiyo, siku ambayo inamchukiza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni siku ambayo ushirikina unafanyika mwingi katika hiyo siku. Na wewe kila siku ukisali unamuomba Allah tabarak wa taala katika sala yako yoyote, iwe ya faradhi, iwe ya sunna, iwe ya jeneza, unamuomba Allah tabarak wa taala, ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallina. Unamuomba Allah tabarak wa taala akukinge, akuweke mbali na njia ya wale ambao aliwaghadhibikia, aliwakasirikia. Ni watu gani hao? Mayahudi na Wakristo. Wala dhalina, wala njia wale ambao waliofanya nini? Waliopotea. Unamuomba Allah kuweke mbali na watu aina mbili. Kadhalika Allah tabarak wa taala akasema, qul ya ayyuhal kafiruna, sema kuambia hao makafiri, waambie na watangazie imani yako. Wewe uko Muislamu, tangaza imani yako katika siku ya kesho. La a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnachokiabudu. Imani yangu si sawasawa na imani yenu nyinyi wa Kristo. Nyinyi mnaamini kuwa Mungu yuko na mwana, Mungu amezaa, na mimi ninaamini kuwa Allah tabarak wa taala ni umoja peke yake, lam yalid walam yulad, hakuzaa wala kufanya nini, wala hakuzaliwa. Kwa hiyo ni siku iliyokuwa nzito kwa sisi Waislamu, na ndio maana Allah tabarak wa taala katika sura hiyo nzito akasema, lakum dinukum waliyadin, ninyi mna dini yenu na sisi pia tuna nini? Tuna dini yetu. Na pia akasema Allah tabarak wa taala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wala nasara awliya, enyi ambao mlioamini msiwafanyi mayahudi na Wakristo kuwa vipenzi vyenu. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni vipenzi. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na yoyote kati yenu atakayewafanya hao Wakristo kuwa vipenzi vyao, basi na yeye ameshakuwa miongoni mwao, hata kama atavaa kanzu, hata kama atavaa kilemba, lakini tayari alishakuwa miongoni mwao. Waddu law takfuruna kama kafaru, hao makafiri wanapendelea na nyinyi Waislamu mkufuru Allah tabarak wa taala kama jinsi walivyomkufuru wao nani? Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatakununa sawaa, ili muweze kuwa sawasawa. Malengo yao hao Wakristo ni kutaka kuwapoteza watu gani? Watu Waislamu. Kwa hiyo chakula ambacho kinachopikwa katika siku hiyo ni chakula ambacho kinapikwa sawa na imani yao. Wao wanaaminia kama ndio siku ambayo amezaliwa mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Na kuna wengine wanamuita kama Yesu ni nani? Wanamuita kuwa ni Mungu. Na wao wanaamini kuwa Yesu ni katika mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtume huyo bado hajafa wala hajafufuka, bali yupo mbinguni. Allah Tabarak wa Taala amempandisha mbinguni, mwili wake na roho yake vyote viko mbinguni, akiwa na umri wa miaka 30 na ngapi? 33. Na katika misingi ya imani Allah Tabarak wa Taala atamteremsha katika zile alama 10 kubwa kubwa za kutokea nini? Kiyama. Na ndio maana Allah Tabarak wa Taala akasema, walladhina la yashhaduna zura, katika sifa za waumini hawawagi wanahudhuria siku za wale ambao sio kuwa nani? Waislamu. Hii ni katika sifa za wale ambao ni Waislamu, ambao ni Waislamu wazuri. Hawawagi wanafika kwenye sherehe za wale ambao sio kuwa Waislamu. Na kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama jinsi alivyopokea Imamu al-Bukhari akasema, abghadhu nnasi ila Allah, Watu ambao wanaochukiliwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, mubtaghin fil islami sunnata aljahiliya, ni yule Muislamu ambaye angaliki anafata, angaliki anapenda, angaliki anatafuta mwenendo wa wale ambao sio kuwa Waislamu. Hautamjua yeye pamoja na wale ambao sio kuwa Waislamu, bali anafanana, mambo yake yote ni kama wao. Huyu anachukiliwa zaidi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu rawahu al-Bukhari, na hadithi hiyo alipokea al-Imamu al-Bukhari. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abdullah bin Umara anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani basi na yeye atakuwa miongoni mwao. Rawahu Abu Daud. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah baada hadha alhadith, akasema mwanachuoni mkubwa Al-Hafidh Ibn Kathir baada hii hadithi akasema fihi dalalatun ala nahyi shadid, katika hii hadithi kuna dalili ama inatuonesha na kututahadharisha sisi kutokana na katazo likubwa, watahdid, na inatuwekea sisi mpaka, walwaid, na yule yoyote ambaye atakaye kwenda kinyume na hiyo hadithi ajue ya kuwa ameshaingia katika adhabu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujifananisha bimushabahati al-kuffar, kujifananisha na makafiri, fi aqwalihim, katika maneno yao. Mtu anazungumza kama kisi wanavyozungumza Wakristo, mtu anafanana Wakristo katika vitendo vyake, wa fi libasihim, na katika mavazi yao, mtu anafanana Wakristo katika mavazi, wa fi a'yadihim, na kadhalika mtu anafanana wale ambao sio kwa Waislamu katika kusherehekea sikukuu zao, wa fi ibadatihim, na kadhalika mtu anafanana wale ambao sio kwa Waislamu katika ibada zao, wa ghairi dhalika min umurihim, na yengineo na mengineo katika mambo ya dini yao. Kwa inabidi Muislamu kuweza kutahadhari. Wako wadada zetu, wako mama zetu ambao siku hiyo wanakwenda kuwapikia wale ambao sio kwa nini Waislamu. Kwa hiyo watahadhari. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala taawanu ala wataawanu ala albirri wattaqwa, saidizaneni katika mambo ya wema na ya uchamungu, mambo mazuri. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidizani katika mambo ya alithm, mambo ya makosa, mambo ya madhambi, kadhalika mambo ya uadui. Na hayo ni katika mambo ya nini? Ya uadui ambayo tumekatazwa sisi kuweza kushirikiana na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Na wako baadhi ya Waislamu wanawapa pongezi wale ambao wasiokuwa Waislamu, tena wanatumikisha akili kabisa. Na hapa naomba kila mtu asikilize vizuri. Wako baadhi tu wanawaambia bana, Noel nziza, sawa, bon fete, happy Christmas. Unamwambia yule ambaye si kuwa Muislamu, hukumu yake hilo jambo na hilo neno ambalo nalitamka, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, ni neno libaya ambalo linatoka kwenye kinywa chako, neno ambalo linamchukiza zaidi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uzito wa neno hilo ni kama unampa pongezi yeye na kuridhia yeye kusujudia nini? Salamu, na kusujudia msalaba, kuinamia msalaba. Na hilo neno ashaddu ithman inda Allah, ni lenye uzito mkubwa mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko hata kumpa pongezi mtu ambaye anayefanya kitendo chochote cha haramu, anayezini, anayekunywa pombe na mfano wake. Kwa hiyo kumwambia yule ambaye si kuwa Muislamu, kumtakia sikukuu njema, maana mbona wao wanatutakiaga sikukuu njema? Shekhe, kama unaishi na jirani yako ambaye sio kuwa Muislamu, alafu anakuletea hotpot, umeingia hivyo utaona hotpot pale, gazia soda. Shekhe, hichi chakula utakifanyaje? Utakifanyaje? Ndio nataka kujua utakifanyaje. Chakula hicho kimepikwa kwa lengo gani? Kwa lengo ambalo ni lengo libaya. Wewe Muislamu unatakiwa kutangaza imani yako kwa yule ambaye sio kuwa Muislamu. Muoneshe bana, sisi sawa na misingi yetu ya dini, haya mambo ambayo Mnasherekea kuhusu Nabii Isa, sisi hatuna hayo mambo. Kadhalika hatuna siku ya kusherekea anniversary, hatuna katika Uislamu. Lakini wao wana siku ya kusherekea nini? Anniversary, kuanzia kwa mtume wao wanadai kama ni Mungu wao, hali ya kuwa sio Mungu wao. Kwa hiyo unampa mtu kisomo kabla hata tukio ile halijafanya nini, halijatokea, anakuwa anaelewa, kumbe Waislamu wao wanavyomwamini Nabii Isa ni tofauti na sisi. Wao wanaaminia kama Nabii Isa sio mtoto wa Mungu, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, na wanaamini kuwa Nabii Isa akufa, lakini sisi tunaamini kuwa Nabii Isa amefanya nini? Amekufa. Kisha hicho chakula tukakila kwa kuwa kiko kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana akazungumza Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akasema, ijtanibu a'da Allah, jiwekeni mbali na maadui wa Mwenyezi Mungu fi idihim, katika sikukuu zao. Jiwekeni mbali na maadui wa Mwenyezi Mungu katika sikukuu zao. Fa inna, hakika adhabu za Mwenyezi Mungu zinawashukia kwa wengi kama mvua, hiyo siku ya nini? Ya tarehe 25, kwa kuwa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anachukia sana, kwa kuwa wanampa sifa ambayo isiyokuwa sifa yake. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wakasema washirikina kwa Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, Mwenyezi Mungu yuko na mtoto, yuko na mwana. Wama yanbaghi lirrahman, wala haimfai yeye mwingi wa huruma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, an yattakhidha walada, kuweza kuwa na mtoto yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa imetakasika Mwenyezi Mungu na sifa zote wanazomtupia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenye sifa zilizokuwa kamili, sifa zake hazifanani na sifa za nini? Za viumbe vyake. Kwa hiyo katika siku hiyo ukitumiwa chakula hairuhusiwi kupokea chochote kinachotoka kwa wale ambao sio kuwa Waislamu, na kadhalika hairuhusiwi wewe kuwapa chochote, Na ndio maana akazungumza imamu mmoja katika maimamu wa madhehebu ya Abu Hanifa, anasema man uhdiya fihi baydha, Muislamu yoyote atakayetoa zawadi kwa wale ambao sio kuwa Waislamu, zawadi sawasawa tu na yai, ta'dhiman lihadha alyawm, kwa sababu ya kutukuza hiyo siku ya tarehe 25, siku ya Noel, Joyeux Noel, bonne fête, Noel nziza, happy Christmas, Eidun Said. Unampa kwa sababu ya kusherekea, bana, huyu rafiki yangu bana, tunafanya kazi naye bana, amenitumia message. Akikutumia message bana, mgenzi wanje Noel nziza, mwambie bana, mimi siko katika Noel, mimi si watu wa Noel, samani, tumia wenzako, bainisha imani yako. Faqad kafara billah, huyo tayari shamkufuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo chungeni dini yenu. Hapa kuna watu wanapenda kula, hicho chakula ni chakula cha haramu, hairuhusiwi kula chakula hicho, ni chakula cha haramu, kimepikwa kwa malengo mabaya, na yoyote ambaye atakaye kwenda kuwasaidiza kazi na yeye anaandikiwa nini? Zambi. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali sana wa kuadhibu. Kwa hiyo ni hayo machache ambayo tumependelea kukumbusheni kuhusu siku hiyo ya nini, ya kesho. Maana kuna maswali mengi utasikia, Sheikh ameniita rafiki yangu bana, nende anipe Noeli, nifanyaje? Mtangazie lakum dinukum waliya dini, mtangazie kabisa, wewe una dini yako na mimi na
Waliyadini na dini yako
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Adhan wa ta'ala. Na pia tunaziomba sala na salamu na khairi na baraka zimiminikie mwalimu wetu na mtume wetu Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo.
sallallahu alayhi wasallam.
Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Kwa tunatoa fursa ya wale ambao wanahitaji kuuliza, mlango upo wazi. Amin. Astaghfirullah.
Shehe, nilikuwa na suala, nilikuwa nataka kuulizia kuhusu yule mtu ambaye anayekula chakula cha Noeli kisha akafikiria ndugu yake ni Muislamu, ipi hukumu yake?
Tumeshazungumzia hukumu ya hiyo siku ya Noeli kuwa ni katika siku ambazo zinamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa na yale ambayo yanayofanyika kwa wale ambao sio kuwa Waislamu, kwa kuwa wanamchafua nani? Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu katika sura nzito, sura ambayo inayomtambulisha Suratul Ikhlas. Ukitaka kupata sifa za Allah isome sura hiyo, utaelewa ufalme wa nani wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukawa tumeonesha kuwa chakula hicho kimepikwa kwa malengo mabaya, malengo ambayo yako kinyume na sheria yako wewe. Tukawa tumetoa dalili nyingi, hadithi nyingi za nani? Za Bwana Mtume sallallahu wa alihi wasallama. Na hii pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani basi na yeye atakuwa miongoni mwao. Ikaja katika upokezi mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema laisa minna, hayuko pamoja na sisi, sio katika ndugu zetu sisi Waislamu. Man tashabbaha bighairina, yule ambaye atakayejifananisha na wale ambao sio kuwa nani? Waislamu. Kwa hiyo Muislamu kuchunga sana katika siku hiyo, siku ya kesho. Ikiwa kama mtu atakuwa ni mfanyakazi wao, siku hiyo atafanya kazi kwa kuwa yeye ni mfanyakazi. Mfanyakazi wa ndani ni Muislamu, atafanya kazi kama kawaida yake, kwa kuwa kufanya kazi haimo katika ishara za kusherehekea sikukuu yao hiyo ya Noeli. Lakini ishara ambazo zinazofahamika kama vile kuvaa kofia zile za ruje au kuvaa nguo za ruje au kupeana mazawadi katika siku hizo za sikukuu zao, hizi ni katika zile alama ambazo zinafahamika katika alama zao na kadhalika. Ikiwa kama Muislamu ataishi na watu ambao sio kuwa Waislamu, kisha akawa yuko na uwezo wake wa hiyo siku kuweza kujiweka mbali na familia, ni bora zaidi aende hata kwa ndugu zake huku ashinde, na kama atakuwa na uwezo atakwenda kwenye restaurant hiyo siku, aende akule kwenye restaurant, aweze kujiweka mbali na hizo shubuhati za wale ambao sio kuwa Waislamu, ili asiwe karibu nao wakajihisi furaha, na kumbe naye anaridhia hii hali, mbona naye anakula, mbona tuko pamoja naye. Wako hata baadhi ya wengine wanakuambia bana, kama unataka nikupe Noeli, twende kwenye bar, wewe si haunywi pombe, twende pale nikuuzie brochette, sawa, kama utakunywa na soda nikupe zako Noeli yako. Tunakwambia huyo ni ukafiri, sawa, ni ukafiri, na jambo hilo linaweza likakutoa kwenye Uislamu. Na tukaonesha mfano kama jambo hilo ni makosa na ni katika madhambi makubwa anamchukiza sana nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaonesha mwenye anayefanya hivyo, anayewapa pongezi wale ambao sio kwa Waislamu, hilo ni neno tu, sio kitendo. Uzito wake unashinda kumpa pongezi mtu ambaye aliyefanya kitendo cha haramu, mtu ambaye aliyezini, aliyekunywa pombe na mfano wake, inashinda kabisa. Kwa hiyo inabidi Muislamu kuweza kujiweka mbali na jambo kama hilo. Kwa hiyo kama atakuwa amekula chakula cha wale ambao sio kwa Waislamu, huyo ameshafanya makosa makubwa. Jukumu lake kutubia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaka Mwenyezi Mungu toba na kadhalika, Atapomtaka Mwenyezi Mungu toba kisha azidishe matendo yaliyokuwa mazuri, hii itapelekea toba yake kukubaliwa na nani? Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah akupe shifa shekhe wetu kwa kuwa mbele hapa kwenye mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuondolea uzito, na Allah kupanue kifua chako uendelee kuwa na ilmu. Mimi nilikuwa nataka kuuliza kama sisi tulioa kumanaswara, wakaka zao na manaswara, huwa sisi tunawaarifu kwenye Idi ndogo na kubwa. Ikabidi siku moja kaka yake akaniarifu na yeye kwenye Noeli na Bonane. Mimi nikamwambia mimi siwezi kufika kwenye Noeli au Bonane. Pakapatikana kilio cha baba yake na huyo mke wangu, ikabidi nende, mimi ndo mkubwa pale kwa ile nyumba. Ikabidi anambia sasa, bofre, mwenye dini yenu iko na ubaguzi, kwa nini mimi nimekuitisha kwenye sikukuu yetu au kuja, nimekuitisha kwenye Noel Bonane au kufika? Mwe dini yenu iko na matatizo. Mimi nikamwambia sisi tunakwenda na dini, tunakwenda na dini yetu jinsi ilivyotuamrisha, si sikukuu ni mbaya. Ndo akanambia kwamba mweye mko na ubaguzi, na nikakataa kula chakula chao. Sasa sijui mimi nitafanya aje kutokana na dada yangu. Kweli dada yao ni Muislamu, lakini huyo kafiri. Sijui kwa maneno yake ni aje.
Anauliza, anasema, na haya maswali yako kati yetu sisi hapa, sisi wote. Maswali mengi yanapenda kuja katika hizi siku. Mbona ikifika sikukuu zetu sisi huwa tunawatumia na wao wanapokea, lakini kwa nini wao wakitutumia kwenye sikukuu zao si tukatae? Si chakula kwa chakula, kuna ubaya gani sisi kula? Tunakwambia sisi sikukuu zetu ni za sheria, zinaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatuwekea katika sheria, na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna likulli qauman ida, hakika kila watu wana sikukuu zao, na sisi Waislamu tuna sikukuu mbili katika mwaka. Hizi ni siku ambazo tumewekewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama hizi sikukuu za wale ambao sio kuwa Waislamu ni sikukuu ambazo wanazobuni wao, kwa sababu ukitizama hata katika historia, Yesu hajazaliwa tarehe 25 Desemba, hiyo inafahamika. Kumbe wanasherehekea mambo ambayo walioyabuni. Na hii Desemba katika lugha ya Kilatine sio mwezi wa 12, bali hii miezi ni majina ya miungu yao waliokuwa wanaiabudu huko. Kwa hiyo ukitizama katika huu mlolongo utapata mambo mengi sana. Desemba ni mwezi wa 10, na wao wanasherehekea mwezi wa 10 na ngapi? Mwezi wa 12 tarehe 25. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamebuniwa kwa uongo, kuanzia uongo wao huyo mpaka leo. Haya, hata yeye ambaye wanaidai kuwa ni mwana wa Mungu hakuwahi kusherehekea, hakuwahi kusherehekea. Kwa hiyo wao wanasherehekea vitu vyenye havipo, na ndio maana nauliza hapa, kaka yetu anasema kuna baadhi yetu sisi tuna familia za wale ambao sio kuwa Waislamu tunachangia. Wako tena mtu yeye ndio Muislamu kisha wakuwa wote sio Waislamu. Dini inatuambia tuishi nao kwa wema, tuwatendee wema, na ndio nimwambia sisi kama Waislamu jukumu letu kudhihirisha imani yetu, kuiweka wazi imani yetu kwa wale ambao sio kuwa Waislamu, kwa sababu wao wanakuwa wanaelewa vitu kinyume. Lakini kama ukikaa naye ukamuelewesha, ukamuonesha kuwa sisi dini yetu tunamkubali kweli Nabii Isa, lakini tunamkubali kivipi?
Tunamkubali kuwa wa rasulan ila bani Israila, ni mtume ambaye aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Waisraeli.
Kweli amezaliwa kimuujiza, amefanya mambo mengi, aliwaponesha watu vipofu kwa uwezo wa nani?
Allah
Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu ambao walikuwa hawawezi kusema, alikuwa anawaponesha wanasema, na ndiyo mtume peke yake aliyefufua watu ambao waliofanya nini?
waliokufa
Waliokufa. Na hizi ni sifa ambazo anazo yeye special, kama hiyo sifa ya kufufua. Hakuna mtume wote aliyefufua isipokuwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, na jina lake limetajwa ndani ya Qur'ani mara 25. Unamuonesha yule ambaye sikuwa Muislamu, na historia yake ya kuzaliwa yote imo ndani ya Qur'ani. Kumbe sisi Waislamu imani yetu kwa Nabii Isa tunamwamini kuwa ni mtume katika wale mitume vigogo, na yeye mtume huu Nabii Isa alayhi salatu wassalamu ndiye aliyefuatana Nabii Muhammad sallallahu wa alihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam,
Na sisi katika sherehe yetu sisi ama katika dini yetu sisi haturuhusiwi hata kusherehekea siku aliyozaliwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu
Kama sisi tumekatazwa kusherehekea siku aliyozaliwa mtume wetu sisi, vipi kusherehekea siku ambayo aliyozaliwa mtume ambayo sio mtume wetu? Kwa hiyo unamuelekeza katika maelekezo yaliyokuwa mazuri. Pakiwa mazungumzo dialogi ya namna hii, wajadilu ahla alkitabi billati hiya ahsan, muwajadili wale ambao waliopewa kitabu kwa njia iliyokuwa nzuri. Hivyo ndio inavyotakiwa maongezi. Kwa hiyo ukiwa haya yametokea kabla hayo hayajatokea, watakuwa naelewa msimamo wako, watakujua wewe hata kabla ya Noeli, watakujua wewe hata kabla ya Bonane. Lakini wengi hatutaki kujua dini yetu. Unamuonesha kuwa Nabii Isa sawa na imani yetu sisi tunakubali kuwa hajafa. Kama hajafa amepandishwa mbinguni na hajaoa akiwa na umri wa miaka mingapi? 33. Na tunaamini kuwa atateremka mwisho wa dunia na ataishi muda wa miaka 40 na atakuja kuongoza, na uongozi wake huyu utakuwa chini ya sheria Nabii Muhammad sallallahu wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi
Kwa hiyo inabidi imani kama hii kuiweka wazi, kwa kuwa wengi kati yetu hapa tunakuwa hata dini yetu hatuifahamu, lakini kama tunakuwa na hii misingi na tunafahamu, tunawaelewesha wale ambao sio kuwa Waislamu, tunawaambia sisi wao kula chakula chetu sikukuu zetu ni halali na ni haki, ama sisi kula chakula chao sikukuu zao sio halali, ni haramu, kwa kuwa ni sikukuu ambazo zimebuniwa, sikukuu za kumchukiza nani?
haram.
Allah subhanahu wa ta'ala. Huo sitofautishi haki na nini na batil. Hizo sikukuu zao ni batil, sikukuu zetu ni nini? Haki. Kwa hiyo usije ukachanga haki na batil. Kwa hiyo inabidi Waislamu wajue maziwa ni yapi na maji ni ya wapi. Sichangi maziwa na nini na maji. Kwa hiyo ndio jibu ambalo tumejibu hili. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Wa alaykum assalam.
Astaghfirullah.
Salamu kwanza Allah tuikarimu Allah atupe umri mrefu wa kheri na akuzidishie. Swali langu ni kwamba yule ambaye anaishi na wazazi wake, yeye ni Mkristo na hana uwezo, anahudumiwa na familia yake kila kitu, kula, kulala na kadhalika. Sasa imefikia siku hiyo, yeye ana uwezo, wamepika ni chakula tu hicho cha mchana kama ni cha usiku, wamepika kwa ajili ya hizo sherehe zao. Wamechukua msosi kama kawaida, wamehifadhia msosi wake kama jinsi wanamhifadhia katika siku zingine.
Astaghfirullah.
Vipi huyo? Je, msosi huo kwake utakuwa ni halali au itakuwa vipi?
Anauliza, anasema mtu yuko na familia yake sio Waislamu, kisha hana uwezo hata mdogo, na hiyo familia ndio inamhudumia yeye kila kitu, kisha Anakuta hiyo siku ya tarehe 25 wamemwekea chakula, wamefunika na hotpot. Je, yeye afanyaje? Swali ni dogo tu hapa. Hivi Muislamu kesho akiamua kupika pilau kuna makosa?
Kabla makosa.
Nauliza na mimi, hivi Muislamu kesho akiamua kupika pilau atakuwa amefanya vibaya? JBM atakuwa amefanya vibaya?
Sio vibaya.
Sio vibaya. Kwa hiyo kama yeye atakula hiyo pilau, amekula pilau ya siku za kawaida, si ana uwezo. Kama jinsi Muislamu akiamua kesho kutwanga pilau, anatwanga pilau. Kwa hiyo yeye atakula hiyo pilau kama pilau ya siku za kawaida. Kwake ile siku haimpi hamasa yoyote wala kumbukumbu yoyote, kwa kuwa hana uwezo. Lakini kama ndekuwa iko na uwezo, tumeonesha njia mubadala, ni yeye kwenda kwenye restaurant au kwenda kwa ndugu yake kutembea hiyo siku, ili aweze kujiweka mbali na wale ambao sio kuwa Waislamu katika siku hiyo ambao ni siku ya sikukuu yao. Kwa hivyo jibu lake hilo, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam turakata.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie umri mrefu na afya njema. Swali langu kama liko kinyume na mada ya leo, nilikuwa naulizia marehemu amepewa zawadi. Je, ile zawadi itakuwa kwenye mirathi yake au itakuwa pembeni ya mirathi?
Marehemu amepewa zawadi. Marehemu amepewa zawadi na nani? Mbona swali halijaeleweka? Yeye yuko marehemu
Yaani alikuwa yuko hai akapewa zawadi, yuko hai
hapo sasa, sio marehemu, sio marehemu hapo.
kabla hajafa.
Sio marehemu. Inabidi kutofautisha marehemu ni nani, na sio vizuri kusema marehemu. Vizuri ni kutaja jina lake kisha unamwombea dua, Allah mrehemu. Kama ni mzee Juma, mzee Juma Allah mrehemu. Lakini ukisema tu marehemu hapo kumwombea dua, kumbe ni watu kubadilisha maneno. Kubadilisha maneno, bana mzee wetu Allah amlaze mahala pema, Allah amhurumie kwa ambapo alipo. Lakini sema tu marehemu maana yake ni Kwa hiyo kama atapewa zawadi yuko hai, sio marehemu, yupo hai. Ndio jenga swali lako sasa hapo. Amepewa zawadi na watu gani? Ni zawadi gani? Tuweke wazi ili tuweze kujibu.
Zawadi amepewa zawadi ya simu. Je, ile simu alipofariki ile simu itawekewa kwenye mirathi yake au itakuwa iko ya nani?
Hapo nimebainisha sasa. Amepewa simu na yeye ameshakata kamba. Je, ile simu itawekwa kwenye mali yake? Kwani simu ni ya nani? Simu ni ya nani?
Ya simu ya kwake.
Simu ni ya kwake. Itawekwa kwenye mali ya nani?
Ya kwake.
Ya kwake. Simu ni simu yake, itawekwa kwenye mali ya nani?
Ya kwake.
Ya kwake. Au simu ameazimwa? Kama ni ya kwake itawekwa kwenye mali yake. Kila mtoto atapewa chake. Simu ikihusikana katika ile mali wanaigawa. Mtoto wa kiume anapata sawa na watoto wawili wa kike. Lidhakari mithlu hadhi unthayain. Mtoto wa kiume anapata sawa sawa na mtoto wa kike hapo wawili. Ikiwa yeye anapata milioni 2, maana yake milioni 2 unaigawa mara mbili katika watoto wa kike, maana yake anapata sawa sawa na wanawake wangapi? Wawili. Fungo lake ni moja, unaligawia wanawake wangapi? Wawili. Hivyo ndio sisi sheria inasema. Lakini leo tunafanya maajabu tena makubwa sana. Akijulikana tu kama ni watoto wa dada zako, dada yako ameshafariki ametangulia, siku mmejaliwa kuisha hiyo nyumba, kila mtoto anampa tu laki, chukua bana, mimi baba kwa sababu baba yenu kule hapa hamna fungu lenu, mnampa kila mtoto nini? Laki.
Sio hivyo, sio haki. Nakula dhulma, Dhulma iliyokuwa wazi kabisa.
Ni dhulma kweli.
Hapa mmetakiwa mfanyaje? Kama mko watoto saba, kila mtoto apewe haki yake. Wao kweli hawana haki ya kurithi wakati mama yao atapokuwa yupo. Mama yao atapokuwa yupo, wao hawana haki. Lakini sasa mama hivi ameshafariki, wao wanafika watoto hawa wanaingia kuchukua fungu la nani? La mama yao. Lakini tunatumikishaga akili zetu, hawana baba. Hawana baba, sasa hawana mama. Akiuliza hawana baba, sisi tunauliza hawana mama. Mama yao yuko, ameshafariki. Kama amefariki, baadaye mambo ya kufa sisi yaache. Tunazungumzia wenye wako hai. Tukana hata mambo ya kiakili. Wale ambao wako hai ndio tuzungumzie ba. Na kuna watu wengine mpaka wanafikia kutukana watu ambao walishafanya walishakufa.
Sasa
La tasubul amwat. Mtume sallallahu alaihi wasallam msiwatusi wale ambao walishafariki, kwa sababu wao tayari washamaliza, washaenda kufanya nini? Kulipwa kwa yale yote waliofanya nini?
walitenda katika
Waliotenda katika dunia. Kwa tutaishia hapo. Ni swali refu linahitaji kusherehesha, lakini umefahamu kama simu na vinginevyo, kinyume na simu itaingia katika mali ya nani? Ya mrithi. Sawa, itaingia katika mali yake, katika haki yake. Na kama atakuwa ameacha amehusia, huyo usia kama ni sehemu fulani viwanja vyangu na viwanja visita au na mahektari, eba nilikuwa naomba mchukue hata 20 20, muache kiwanja cha msikiti au madarasa, lazima mtekeleze huo wasia. Lakini leo tunaupinga. Au amekufa yuko na deni, kabla kwanza ile mali yake kugawia, tunalipa kwanza nini? Ile deni linalipwa. Sasa ya yote kwetu hapa ni mtihani. Na ndio maana inabidi watu kuwafundisha mirathi ili watu wajue, kisha kuwa ya mambo yako yanafahamika ni vitu vigumu sana, lakini kwa sababu elimu hii imepotea na watu wameweka nyuma ya migongo yao. Kwa tutaishia hapa inshallah kwa siku ya leo. Muda unalepa.
Kuna wakati hiyo simu anaweza kuwa alipewa katika watoto zake waoe, na watoto mzee anapokufa mtoto anaweza anaambia simu nimempa mzee, lakini chukua simu yangu baada ya kugawa.
Naomba hilo swali lako nikumbushe wiki ijayo. Ni ipi hukumu sawa ya kumpa mtu zawadi kisha baadaye unafanya nini? Unamnyang'anya? Nikumbushe wiki ijayo, kwa sababu huyu muda hautoshi. Nikumbushe wiki ijayo inshallah. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا اللهم على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.